Yanga yavamia. Yanga imeingia kwenye vita ngumu na klabu za Uarabuni. Ya kwanza ni dhidi ya RS Berkane, lakini vile vile TP Mazembe inahusishwa. Vita nyingine ni dhidi ya Fenerbahce na Besiktas za Uturuki. Na hiyo yote ni juu ya wachezaji watatu wa Kongomani, Glody Makabi Lilepo, Tuisila Kisinda pamoja na mzawa Simon Msuva. Yanga imepania kufumua na kuzisuka upya safu zake za ushambuliaji wa pembeni, ikilenga haswa kufanya vizuri msimu ujao katika ligi ya mabingwa barani Afrika inayotarajiwa kuanza Agosti 12 mwaka huu. Makabi alikuwa chaguo lao la kwanza, lakini punde Berkane na Mazembe wakaingilia mazungumzo na kuongeza mzigo kwa staa huyo wa AS Vita, ila Yanga wakaendelea kumshawishi kupitia mastaa waliopo Jangwani kina Fiston Mayele kuwa atachezwa haswa kikosi cha kwanza. Habari za ndani zinasema kwamba Yanga wameamua kutulia na hawatumii tena nguvu kubwa kusukuma dili hilo, na mezani wamebakiwa na majina mawili tu. Katika majina hayo, moja ni la Msuva wa Wydad Casablanca ambaye bado yupo kwenye mgogoro na timu yake hiyo, na jingine la Kisinda wa Berkane ambaye hata Mazembe nao wanamtaka japo kwa mkopo, kwani bado ana mkataba wa miaka 2 huko Morocco. Habari za uhakika zinasema kwamba Tuisila mwenyewe ndiye aliyeomba vigogo wa Yanga kurejea, ingawa bado hawajakubaliana na ombi lake kutokana na kile alichojifunza kwa Clatous Chama aliyerejea Simba na Heritier Makambo. Yanga wanaonekana kama wameshuka ubora tofauti na awali. Chama alirejea Simba akitokea Berkane, ili hali Makambo alikuwa Horoya FC. Habari zinasema akili za Yanga kwa sasa zipo kwa Msuva ambaye bado ni ngumu kufanya uamuzi, kwani wakala wake anataka kumpeleka Fenerbahce au Besiktas ambazo zimeonyesha nia na zina mzigo wa maana mezani, licha ya kwamba bado anasikilizia kesi yake na Wydad Casablanca. Yanga amefanya mazungumzo mara kadhaa na Msuva na kocha Nasreddine Nabi amemweka kama chaguo la kwanza kwenye usajili wa mawinga na hata kuanza kikosi cha kwanza. Habari zinasema Nabi amejilipua kwa Msuva baada ya kumuona kwenye mechi kadhaa, na vile vile anaamini atatumia mapenzi yake kwa Yanga kufanya makubwa ligi ya mabingwa ambapo amepania kuingia kwa miguu miwili. Nabi alizungumza na chombo kimoja cha habari nchini na kueleza kwamba anatamani kuwa na Msuva kikosini na alifurahi alipoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo Yanga ilipocheza na Coastal Union jijini Dar es Salaam, ingawa hajataka kuweka wazi dili hili limefikia wapi.